To my channel. And also press this bell icon.
Yanga wamepiga na Tabora wamepiga kona moja. Madhambi amefanya mara tano Yanga, lakini amefanya madhambi mara nne Tabora United. Hakuna offside yoyote ambayo imekamatika kwa timu zote mbili. Kadi za njano pia hali kadhalika hakuna, kadi nyekundu haijatoka pia, lakini umiliki wa mpira umekwenda zaidi kwa Young Africans asilimia 68 dhidi ya 32 kwa Tabora United. Na hapa maana yake ni kwamba kwa takwimu hizi licha ya kwamba anaongoza Young Africans, lakini takwimu bado zinaonekana zinambeba zaidi, lakini katika mashuti ambayo amelenga lango Tabora United nao pia wamejibu mapigo.
Nafikiri plani ambayo wameingia nayo walimu wote wawili ndio ambayo imefanya hiki ambacho kimeenda kuonekana kwenye hizo takwimu. Ukiangalia Yanga wamekuwa bora kipindi cha kwanza, na pengine kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza Tabora hii kama ingekuwa inacheza mpira huu ambao wanacheza leo dhidi ya Yanga, pengine wasingekuwa nafasi ya 15 kwenye ligi. Wako kwenye nafasi mbaya, nafasi ambayo si nzuri kwao, lakini unaona pia kiwango ambacho kinaonyeshwa na Tabora leo ni kiwango cha hali ya juu sana. Pengine inawezekana kwa sababu Tabora ina wachezaji wengi sana wa kigeni na ambao pia wengi leo wameanza, akina John Noble, akina John Ben na Kibinge. Unaangalia na Kibinge leo performance anayoonyesha, amekuwa na performance nzuri sana, amekuwa na kiwango kizuri mno, na unaweza kuona pia mtu kama Najim. Of course Najim ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa akicheza vizuri, lakini leo mechi ya leo huwa inakuwa na ushindani, inakuwa wanasema hamasa huwa inaongezeka kwenye kikosi. Wamekuwa na ubora mkubwa sana. Ukiangalia mechi wakati inaanza, Yanga walikuwa wanapambana kupata goli angalau kwenye dakika 15 za kwanza, kitu ambacho Tabora United waliweza kuamudu na kuwazuia hasa kwa kubana nafasi na kuzuia njia zote za mipira ili Yanga wasiweze kupiga penetration pass, kwa sababu Yanga ni wazuri sana kwenye kupiga pasi za wanasema penetration za salama utanisaidia ni mpenyezo. Yes, wanasema mpenyezo, zile pasi ambazo mara nyingi huwa inapita katikati ya watu na mpira unaenda kwenda katika upande wa pili. Kwa hiyo performance nzuri ya Tabora, pengine kwa nini nasema performance nzuri ya Tabora ni kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambayo ni moja ya wachezaji wenye wa madaraja ya juu, lakini pia ni timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi tangu hata mchezo unapoanza. Kwa hiyo performance ambayo wameionyesha, ingawa naona wameweza pamoja na goli limeingia, pamoja na goli moja ambao wamelipata, bado naona performance ya Tabora imeendelea kuwa bora kwa sababu hata goli ambalo wamefunga unaona ni deflection. Beki ameugusa ule mpira, John Noble golikipa amepishana nao, limeenda kuwa goli. Hakuna chance yoyote ambayo unaweza kusema ni clear chance ambayo wameipata. Ingawa amepata chance moja ambayo nafikiri ilikuwa ni Mzize, alikuwa amepata nafasi akashindwa kumalizia ule mpira.
Clement aliwakomba wachezaji mpaka
Lakini nafasi nyingine pia Mzize aliipata. Kuna wakati nakumbuka mpira ulimfikia, lakini nafikiri hakuwa mchezoni. Unajua hakuwa mchezoni kiasi kwamba mpira umemfikia, wakati mpira umefika kwake ndo akataka kufanya maamuzi, kitu ambacho katika football huwezi kufunga goli kwa staili ile, kwa sababu unakuwa hujajiandaa, unajua kama mpira utafika, ukuwa unajua kama hata mpira ukifika ufanye nini. Kwa hiyo imekuwa changamoto zaidi. Kwa hiyo binafsi mimi naona mechi imekuwa ni nzuri, lakini pia performance nzuri kutoka kwenye timu zote mbili, hasa Yanga ambao wamelazimisha mpaka wamekuja wamepata goli, ingawa inawezekana goli lilopatikana halikuwa kwenye ule mchakato ambao pengine tulikuwa nafikiria litaweza kupiga pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ni juhudi binafsi ya Aziz Ki, lakini pia mpaka sasa hivi naona performance ni nzuri, ingawa bado kuna namna ambavyo Tabora wanacheza kwa kuzuia zaidi kuliko kwenda kushambulia, kwa sababu mtu ambaye ameachwa mbele ni Nakibinge peke yake, ambaye kuna wakati unaona anajaribu kupiga golini, lakini bado ni kama pamoja na kwamba ana performance nzuri, kuna maeneo akifika anakuwa anakosa utulivu, kitu ambacho bado kinawafanya Yanga kuendelea kuwa salama.
Kwa upande wangu mi ukitazama namna gani ambavyo walikuwa wanacheza pande zote mbili, nilikuwa najaribu kuitazama safu ya ulinzi ya Tabora ilikuwa inajitahidi sana ku maintain shape, yani kwanza kuwa kwenye namba sahihi, lakini pale ambapo mchezaji wa Yanga anakuwa na mpira Angalau wasipungue wachezaji wawili mpaka watatu wa Tabora kwa ajili ya kwenda kumaka ama kwenda kuchukua ama kwenda kuupoka huo mpira. Isivyo bahati, na wakati mwingine ubora umekuwa ukiamua kwenye hayo mazingira ya kuupoka mpira na kumalizia ama kumalizia shambulizi. Na kwa namna fulani utawasifia Tabora kwenye kile ambacho amekifanya. Yanga ni kama vile walihamisha nyakati kwamba saizi tunakwenda kuweka kambi kwenye lango la Tabora, walikuwa wanapambana, lakini hivyo hivyo pia walikuwa wanasema sasa kwanza kidogo tunapumzika, tuache waje na kuanza kuzuia mashambulizi ambayo wanaweza kuyatengeneza. Imejitokeza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ama kipindi cha kwanza kilikuwa cha nyakati fulani hivi nyingi za Yanga, lakini chache za Tabora ambazo zenyewe zimetoa uhalisia wa mchezo ni mgumu kiasi gani na mchezo ambao una hadhi pia ya kuwa robo finali ya hii michuano. Jambo la pili ni namna gani ambavyo wameshindwa kutumia nafasi pande zote mbili zilizotengenezwa, hususan kwa upande wa Tabora. Kwa nini Tabora hawajatumia nafasi ambazo wamezitengeneza? Yanga wana target mbili lakini goli ni moja. Tabora wana on target mbili lakini hakuna goli. Na mara kadhaa imesababishwa na umbali wa wachezaji wa Tabora kutoka mchezaji mmoja kwa mchezaji mwingine, lakini pia wanavyojipanga kuelekea kwenye lango la Yanga. Ni moja changamoto ambayo mkutana nayo. Yes, utakwenda kutazama mara kadhaa Djigui Diarra amekutana kwenye kurupushani kadhaa, lakini huoni kama ni moja ya eneo ambalo lilikuwa na userious ama uwezo wa namna hiyo. Kwa hiyo ni moja ya tukio ama ni eneo ambalo limepambana kutengeneza hizo on target mbili, lakini wameshindwa kuonyesha ukatili na kutumia hilo eneo. Hii ni mechi ambayo inawezekana ikawa ina nafasi nyingi zilizotengenezwa ngumu ambazo mpaka saizi katika nafasi nne moja ndio imetumika kwa pande zote mbili bila kujali nani ametumia hiyo nafasi. Inadhihirisha kwamba huu ni mchezo wa mtoano na hata mbinu au mipango ya walimu pande zote mbili imekuwa bora zaidi. Wametumia sana nguvu eneo la katikati la uwanja. Nilikuwa naangalia mwenendo wa Mudathir Yahya kwa namna fulani, nasema kama vile wakati mchezo unaanza naye alianza kwa tempo ya juu sana, na hata faul ambazo zimechezwa hizo tano kwa upande wa Yanga, Mudathir ameingia kwenye hicho kipengele kiasi ambacho mpira mara kadhaa lazima kusimama kutokana na matukio yake ambayo alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni mechi nzuri na ni moja ya mchezo ambao ni mgumu kwa sababu hakuna nafasi za wazi zinazotengenezwa ambao nasema hii ilitakiwa kuwa goli na halikuwa, lakini zimetengenezwa nafasi nne, moja imetumika ambayo wameitumia Yanga ambayo haikuwa ya wazi zaidi.